Msemo unasema ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kweli kabisa. Dunia ina watu wa ajabu sana. Kuna watu kipindi walikuwa kwenye shida walikuwa ni wasumbufu sana, yaani walikuwa ni watu wanasumbua sana sana sana, lakini leo hii wao wamefanikiwa, wameinuka, hawataki kusumbuliwa. Yaani hata ukimpigia simu unaona ni kama unamsumbua sana, yaani unamuomba nusu ya utajiri wake. Kipindi ana shida mpaka kanisani alikuwa analia sana, kanisani anakwenda anamtafuta Mungu kwa juhudi zote, amefanikiwa, amesahau alikotoka. Na kuna msemo unasema kwamba kama wewe ni mwepesi kusahau ulikotoka, ujue iko siku utapotea unapokwenda, na wala usiache mbachao kwa msala upitao. Mungu ametumia watu kukuinua hapo ulipo leo, na huyo huyo Mungu ujue kwamba ana uwezo wa kutumia watu kukushusha hapo ulipo leo. Usianze kudharau watu kwa hapo ulipofika. Usianze kujiona umeshafika, bado hujafika, safari bado ndefu. Endelea kuheshimu watu, endelea kujishusha chini ya watu ili Mungu azidi kukuinua zaidi. Mungu amekuinua kidogo, tukakupigia hatua nini, hatua ndogo tu Mungu amekupa, basi umeota mapembe na mkia. Unaanza kuona watu hawafai, unaanza kujibisha watu vibaya, hutaki tena stori na marafiki zako. Hata kanisani umeshakata kabisa stori na mchungaji, hutaki stori kabisa, mtumishi wa Mungu. Jua kwamba shida pia huwa ina tabia ya kukusogeza tena karibu na wale watu uliokosana nao. Usipende sana kutengeneza uadui na watu. Watu walikusaidia, watu walikuinua. Usisahau wale wale watu ambao walikuinua, kuna siku tena utawahitaji. Kuinuka kwako wewe, usione kwamba hawa wa chini waliosababisha wewe kukufika juu kwamba hawafai. Iko siku utawatafuta tena. Acha dharau rafiki yangu, ishi na watu. Na msemo mmoja ukasema kwamba if you need to go faster, just go alone, but if you need to go far, go with people. Amen.